Msikilizaji wangu nakusalimia mara tena. Mimi naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Na kusalimia jioni ya leo, naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Ukifika Progressive Stage utaenda mwendo wa 200 meters, utaona on your right hand side kumetoka Githurai a petrol station inaitwa Army K Petrol Station, directly opposite utaona picha yangu na picha ya Dr. Archbishop Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. He is my bishop, he is my mentor na yeye ndiye mkubwa wangu. I'm one of his bishops. Tumekaribisha pale kanisani siku ya Monday fellowship kwa ofisi Monday, Tuesday, Wednesday na Friday. Monday, Tuesday, Wednesday and Friday kuanzia saa 2 mpaka saa 7. Ukija mahali pale utaweza kunipata. Alafu wakati unaandika ujumbe, unaandika jina lako mahali pale, kule umetoka na shida yako ni gani briefly. Alafu nitahakikisha kwamba nimekujibu directly na Bwana Mungu atapata kutubariki. Wiki ya leo tunataka tusome somo la kitabu ya Amos chapter number 7 na kichwa ya ujumbe wangu ni kwamba silencing the voice of the accuser, kunyamazisha masauti ya wale ambao wanakustaki, kunyamazisha masauti ya maroho ambayo ina kwambia kwamba hauweza weza, hautafaulu katika maisha, na Bwana Mungu ataweza kutubariki. Najua kwamba uko tayari na utege masikio vizuri, na baadaye nitakuombea ili Mungu aweze kutenda kazi kubwa. We believe in God who does miracles. We believe in God who is above every other god under the sun. Mungu apate kubariki. Nimwambia wiki iliyopita tulisema kwamba kuna laana za kujiwekelea maishani mwetu, imposed curses, na tukasema kwamba yale maongeo ambayo unaongea ina determine sana how far you can go. Tukasoma the book of Proverbs 20 13 and verse number 2 inasema kwamba mtu hukula chakula ya kinywa cha maneno yake. Wewe unakulanga chakula ya maneno ya kile inatoka katika kinywani mwako. Hayo maneno unaongea, hiyo ndio maneno ina shape your life. So if you live a life of discouragement, kumaanisha kwamba utakuwa unaongea maneno ambayo ni ya kudhihaki wewe, maneno ambayo ni ya kujilaani, ambayo maneno ambayo inafunga mbingu yako, inafunga njia zako, na utakuwa unasema kwamba ni shetani au ni Mungu, lakini hakuna pale shetani yuko, hakuna Mungu yuko. Ni maneno ya kinywa chako, ile ambayo unakulia, ile ambayo umejiongelesha kuhusu maisha yako. Ukiongea maneno ambayo ni positive, pale kuna giza kunakuwa na mwangaza, pale ambao kuna giza, maneno yako iko na uwezo wa kusukuma giza na mwangaza mahali pale. Maneno yako inaweza kukupanda vizuri na Bwana Mungu ataweza kutubariki. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka utege masikio. Nimekwambia naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. 0722 603 678. Nimekwambia kwamba niko chini ya mafuta ya Dr. Archbishop Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. He is my boss, I'm one of his bishops ambao ametia mafuta. Nashukuru Mungu. He is my good friend of mine. Mafuta yake imetusongeza mbele. Tunashukuru Mungu. Kule kanisani kwetu ukija tukiwa na whatever kind of problem, God will solve it in Jesus name. Hata ikiwa ni mtu ako na shida kiwango gani, anointing kwa mahali pale inang'oa wewe, inakupanda pahali ambapo unafaa kuwa in Jesus holy name. Nimekwambia kwamba the heading of the message today ni kwamba silencing the voice of the accuser, na Bwana atatubariki. Tunasoma kitabu ya Amos chapter number 7 verse number 10 to verse number 14. Amos chapter number 7 verse number 10 to verse number 14. Nasema hivi, I'll read English. Then Amaziah the priest of Bethel sent to Jeroboam, king of Israel, saying, Amos has conspired against thee in the midst of the house of Israel. The land is not able to bear all its words. For thus Amos said, Jeroboam shall die by the sword, and Israel shall surely be led away captive out of their own land. Verse number 12. Also Amaziah said unto Amos, O thou seer, go, flee thee away unto the land of Judah, and there eat and blend and prophesy there. Verse 13, but prophesy not again anymore at Bethel, for it is the king's chapel, and it is the king's court. Verse 14, ambayo ningetaka utege masikio vizuri, usikie vile Amos aliambia Amasia. And then answered Amos and said to Amaziah, I was not a prophet, neither was I a prophet's son, but I was a herdsman and a gatherer of sycamore tree. Msikilizaji wangu, jioni ya leo unaposoma hiyo maandiko ya Amos chapter number 7, Pengine hukuelewa the story, the content of the story, lakini nataka nikuelezea vizuri au nipatie interpretation and then we do the application in our normal day to day life. Inasema kwamba Amos alikuwa mtu wa kawaida, an ordinary person, na alikuwa ameweka kondoo mingi sana, na alikuwa na shamba kubwa ya sycamore tree, na hiyo ndio ilikuwa jukumu lake la kila wakati. Alikuwa mtu mwokovu vizuri, alikuwa anatembea na Mungu, and among the intercessors in the Bible, he is among them. One of the greatest in the Bible is Moses. The other one is called Samuel. The other one is called Amos and Jeremiah and so on. But Amos is among the intercessors. Kwa hivyo kabla kuwa pastor, kabla kuwa nabii, alikuwa an ordinary person but a good, a committed Christian, a committed intercessor. Na siku moja akiwa kule chini ya mikuyu akiangalia kondoo zake mahali pale, akasikia Roho wa Mungu ameingia katika maishani mwake, na akaambia kwamba ningetaka utoke hapa nchi ya Juda uende katika nchi ya Israel, a place called Bethel, uende uweze kutabiri mahali pale. Unapoangalia hii ya Bethel ilikuwa na uovu mwingi sana area ya Bethel, kwa sababu naona kwamba in the book of Kings utaona kwamba kuna nabii mwingine alituma mahali pale akaambiwa kwamba hasikule na asikunywe, lakini yeye mwenyewe alikuwa convinced kwa sababu nchi ya Bethel ilikuwa na manabii wazee ambao walikuwa wamepoteza network, ambao walikuwa wame disconnect themselves with God, and it's very very likely we nabii awe mchungaji na we umedisconnect na the living God, na hiyo ni hatari kubwa, kwa sababu when you disconnect yourself with God, grace ya Mungu itaendelea kufanya kazi, utaendelea kuhubiria watu, utakuwa na kanisa mzima, lakini wewe mwenyewe hakuna connection na Mungu, kwa sababu grace ya maombi wa shirika ndio inakubeba. At times maombi yale ambayo inaombwa kanisani carries us through, inatusaidianga sana. That's why Paul said, naomba muendelee kuniombea nikubalike na niwe na acceptance na niwe na eloquence of the word. Paul alijua umuhimu wa intercessor, na akasema ningetaka mnikumbuke katika maombi, ili kule ambao nitaenda kuhubiri niwe na kibali mbele za Bwana, na nikihubiri mahali pale neno hili ambalo nahubiri liweze kukubalika. Nataka nikwambie siku ya leo, hakuna kitu muhimu kama mchungaji kuwa surrounded by intercessors. Kwa maana the power, the prayers of intercessor inasaidia mchungaji, it gives him a special energy ya kuweza kusonga mbele. We mchungaji katika kanisa lako, make sure that you have intercessors. Na we ambao intercessor, wakati unaombea mchungaji wako na moyo wako wote, ujua kwamba mchungaji akibarikiwa na wewe tu utapokea baraka katikati ya ile baraka, katikati ya ile baraka za mchungaji. Hutakutoa mahali pale, hauwezi limia mti na ukose kulia matunda. Kwa hivyo unapopiga makoti ukiombea mchungaji wako, ukiombea kanisa lenu kama intercessor, wakati baraka zinashuka kwa hiyo kanisa, I want to tell you, Mungu hata kuachilia hivyo, atahakikisha kwamba na wewe umebarikiwa. One of the thing intercessor should have ni kwamba anafaa kuwa na imani kubwa sana. Kama unafaa kuamini ya kwamba Mungu akibariki bishop wetu, akibariki pastor wetu, akibariki kanisa letu, hata mimi sitakosa kubarikiwa. There are many intercessors today. They pray for hours, they pray, they go fasting for many days, lakini they have no faith. Hawana imani hata kidogo. Wanaamini ya kwamba watabarikiwa through somebody else. Wanaamini ya kwamba watabarikiwa through, hawaamini ya kwamba baraka zinaweza kuja kwa direct kwa maisha yao. Wewe kama intercessor, nataka uamini ya kwamba ikiwa unaomba mbingu inafunguka, ikifunguka, amini Mungu itafunguka pamoja na wewe. Mimi kabla kuwa mchungaji, miaka mingi nilikuwa intercessor. Nilikuwa naombea bishop wangu sana. Nilikuwa na intercede kwake, nilikuwa nafunga, nilikuwa naongoza mikutano. Na nikaona vile alikuwa na grow because he started from very low very, very low state. Akainuka, akaanza kuinuka, nami kaanza kutap ile anointing. Nikasema kwamba tutainuka na yeye. Vile anainuka nami nitainuka na yeye. Nikainua imani yangu kuona kwamba vile naye Mungu alikuwa amemuinua, na siku ya leo nikapanda yeye mpaka sasa hivi mimi ni bishop. Nienda mahali pale, I was mimi nilikuwa nafagia kanisa, nilikuwa napanga viti. I remember one time nilipigwa picha na mtu akaweka akaanza kuonyesha watu wale wengine. Nilikuwa na tie nikibeba viti nikipeleka kanisani. Nilikuwa natoka amka 5 in the morning napanga viti kabla kanisani nasipanguza, kwa maana tulikuwa tunatumia hall, social hall. Kwa hivyo lazima ungeamka mapema ili watu wale wengine wakija mahali pale kuchukua viti, because there were many churches in one particular place. Ilikuwa horo kubwa, ilikuwa na kanisa kama 30. Kwa hivyo lazima ungeamka mapema uende kuchukua viti, kwa sababu tulikuwa tuna ile viti tunapigania ile viti. So nilikuwa naamka 5 naenda mahali pale napangua kasa kanisa, napanga viti. Pastor akija nakuta kwamba kanisa liko tayari. Sikujua kwamba na mimi nitakuja siku moja kuwa mchungaji na watu ambao wako chini yangu. Kazi ile ambayo unafanya mtumishi wa Mungu kwa hiyo kanisa ni mbegu unapanda, na kama vile unahudumia watu wale wengine, nawe utakuja kuhudumiwa in Jesus name. Uifanye bila malalamishi na Bwana Mungu atakubariki. Ikiwa ni mzee wa kanisa, fanya kazi ya kanisa because ile baraka zinakuja zitafikia wewe na watoto wako. Kazi yote ambayo unafanya katika ufalme wa Mungu inakuwa extended the four generations. Unafanya kazi Ya Mungu kwa moyo wako wote, unatoa mbegu ya kanisa, unajitolea kujenga kanisa. Hiyo pesa unatoa kwa kanisa la Bwana. Nataka nikuhakikishie kwamba uzao wako mpaka uzao wa nne hautalia katika uzee wako, kwa maana watoto wako watabarikiwa, watasonga mbele. It is my prayer today that Mungu akubariki na kile chochote unafanya iwe extended to your generation of the fourth generation in Jesus name. Ikiwa laana inafika mpaka kizazi cha nne, naye baraka pia zinafikia mpaka kizazi cha nne. And that's what the Bible says, the book of Proverbs 13 inasema kwamba na ubarikiwe wewe mwenyewe na utajiri wa kutosha wa watoto wako na wajukuu wako. That is my prayer in Jesus name. Now we go back to our topic ya kwamba silencing the voice of the accuser, silencing your accuser. Na most of the time, brethren, unaweza fikiri ya kwamba accuser ni yule mtu ambao unaona physically, lakini kuna maroho inaingia katika maisha ya mtu, and especially in December and January. Umekuwa ukiomba ukitarajia makubwa ipate kutendeka, ulikuwa unaota ndoto fulani, ulikuwa umeandika maono yako na herufi kubwa wakati mwaka ulikuwa unaanza, na ukaambia Mungu, kabla mwaka huu ningetaka kuoleka, kabla mwaka huu ningetaka kuoa, kabla mwaka ukwishe ningetaka kuwa na biashara kubwa kubwa, kabla mwaka ukwishe. Kuna vitu uliandika January 2022 na mpaka saa hii ukiangalia mambo ni kama kwamba nothing has happened kwa sababu ya forces ambazo zinakuja katika maishani mwako. They are called invisible forces, nguvu zisizoonekana ambazo zinapigana maisha yako. Na kwa hivyo umefika kiwango ya kuona kama kwamba Mungu haiko pamoja na wewe, Mungu ni kama kwamba hakujali na ukaribu kutupa bao. Mama mmoja alikuja kwa ofisi akaniambia kwamba Bishop, pale kuna wakati nisukuma na mambo nikaona kwamba hakuna faida ya wokovu na nikajiachilia katika dhambi. Alikosa mtu wa kumtia mkono, alikosa mtu wa kumencourage in the Lord. Na let me tell you, hiyo the voice of the accuser inakuja kwa kila mtu, na ilianza pale the Garden of Eden. Tunaona kwamba the voice of the accuser inaenda kwa Eve, akaambiwa na shetani, ukikula hii matunda ambao Mungu alisema usikule utakuwa kama yeye. Akawa discouraged the accuser, aka accuse Mungu. Naye Eve haku understand, akamata ile voice of accusation, na tuna mpaka saa hii akaenda akapelekea matunda mzee wake Adam, na mpaka saa ile shinda waliotenda imetufuata mpaka saa hii. It was not the will of God tukule jasho letu. Kulikuwa na neema ya kutosha pale the land of God of Eden. Hakukuwa mpango wa mtu akufe. Mpango wa Mungu ulikuwa kwamba tukae arrive like the angels, lakini wakati dhambi iliingia pale shamba la Eden, mambo yote ikaharibika. Now there's this case of this man ambao tumesoma anaitwa Amos. This man called Amos, nimekwambia kwamba he was an ordinary person, mtu wa kawaida. Alikuwa na kondoo mingi sana, alikuwa na shamba kubwa ya mikuyu, ya sycamore tree. Akiwa mahali pale akilima, akasikia sauti ya Mungu imemnenea, akaambiwa kwamba acha shamba lako, achilia kondoo zako, enda mji wa Bethel. Mji wa Bethel watu walikuwa na kaa mahali pale kwa vichwa ngumu, na kulikuwa na manabii wazee walikuwa wameanguka, hawakuwa wamesikiza Mungu hata kidogo. Walikuwa na nabii mpya akienda mahali pale, walikuwa na mnyonga tu. Kuna watu ambao wameshindwa katika maisha, walianza huduma wakakwama. Sasa hivi baada ya kutia vijana ambao chumbukizi wanainuka, kazi yao ni kuwagonga vichwa. Anaambia kwamba tulikuwa tunapikemea mapepo, tulikuwa tufanye vile vingine. Wanasema kwamba uko na malengo mengi sana. Let me tell you, when you see a minister growing up, mshike mkono, muinue, ili pale atafika naye atakumbuka in Jesus name. Na akosa kukumbuka, hata Mungu mwenyewe atakukumbuka katika Yesu Kristo. Sasa kwa namna nabii mzee mahali pale katika mji wa Bethel alikuwa anaitwa Amasia. So wakati Amos alifika katika ile kiwango, ile nchi ya Bethel, akakuta Amazia na akaanza kupeana ujumbe wa Mungu. Ule mzee alikuja akaambia Amos, sikiza Amos, haufai kusimama katika madhabahu haya, haujulikani katika kijiji ya Bethel, umetoka wapi? Kwenu ni wapi? Amos akamsema kwamba mimi nimetoka Juda. Na kwa sababu ule Amos alikuwa na upako mwingi wa Mungu, ule nabii mzee ambaye alikuwa mahali pale amepoteza network ya Mungu, amepoteza maono ya Mungu, amepoteza ye, akatumika, he became an accuser. Akaenda kwa mfalme Jeroboam na akamwambia kwamba kuna kijana amekuja hapa anaitwa Amos nabii kutoka mji wa Juda, anasema kwamba utakufa na Israeli itasambaratika. Akamnena vibaya, akamwaccuse mbele ya mfalme Jeroboam. Na Biblia inasema kwamba hakutosheka na hayo, pia akasukumwa tena akaenda kwa Amos peke yake, personally, na akaambia kwamba toka mahali hapa, enda ukatambili Juda ili uweze kukula na kukunywa. Lakini this man called Amos, yeye mwenyewe hakuvunjika moyo, yeye mwenyewe alijitia moyo, hakusikiza the voices of the accuser, hakusikiza kwamba maongeo ya accuser. Yeye alisema hivi, sikiza, mimi sikuwa nabii na hata babu hakuwa nabii, lakini Ameniita. Let me tell you, huu ni wakati wa kujitia moyo. Hata ikiwa umeomba mwaka mzima na kuna kitu kimetendeka, miujiza yako inatendeka bila dalili kuonekana. Kuna wakati mmoja watu enda kwa mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elisha in the book of Second King chapter number 3. Wala watu Elisha alimwambia kwamba kuna kesho wakati kama huu hakutakuwa na dalili, lakini kutakuwa na miujiza. Kuna mambo inatendekanga bila dalili. Na kutabiria siku ya leo, umengojea Mungu kwa muda mrefu, wacha mambo miujiza itendeke bila kuwa na dalili katika Yesu Kristo. Na kwa hivyo mtumishi wa Mungu yeye mwenyewe hakukubali the voice of the accuser imlet down. I don't know what the devil is telling you. Wewe umegojeka ukimwi, unaambiwa kwamba utakufa na ukimwi. Let me tell you, you can live full span of life. Hata ikiwa na ukimwi, hata ikiwa na kansa, unaweza ishi maisha kamilifu, na hiyo kansa inaweza kauka. Hakuna jambo hata moja haliwezekani. Yesu kupitia Mungu kupitia kinywa Gabrieli aliambia Mary kuna mambo binadamu hawezi, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu all things are possible. I want to tell you today about unanisikiza siku ya kwako nyumbani, umeishi maisha ya shida mama, mambo imekuwa magumu, jamii imekulemea kweli kweli, watu wako mahali pale hata chakula hauna ya kuwakulisha, lakini nikwambia kwamba kuna rauka siku moja, wewe mwenyewe utafurahia maisha yako, itakuwa maisha ambayo historia tofauti na vile ulivyo. Kwa hivyo usikubali the voice of the accuser, sauti ya yule mtu anakuvunja moyo. Usikubali sauti ya maroho inakuongelesha wewe jioni ya leo ya kwamba ukunywe dawa ukufe kwa sababu ya magonjwa umegojeka, kwa sababu ya shida umepitia, kwa sababu ya matingizo katika jamii yako. There are storms that are coming upon your life, lakini Biblia inasema kwamba siku moja kwa na storms katikati ya bahari. Petro akapiga nduru na wanafunzi wale wengine wakaambia Yesu, amuka, huoni kwamba tunakufa? Yesu alipoamuka, kwa maana yeye ni muungwana, he is above nature, he can control nature, he can control death. Yeye alisema akasema kwamba I command the wind and the storm keep quiet. I was this one man called Jesus, the Lion of Judah. Wakamempatia nafasi katika maishani mwako. Every voice of the accuser in your life, he shall silence them in Jesus' name. And that's why in the book of John chapter number 1 and verse number 36 inasema kwamba wakati Yohana alimaliza kazi yake, aliita wanafunzi wake pamoja na akataimi Yesu kwa barabara akipita. Na wakati Yesu alikuwa anapita kwa umbali, akaambia wanafunzi wake, behold the Lamb of God. Huu ni wakati wa kutazama mwana kondoo. Huu ni wakati wa kuambia Bwana, mwaka umebakisha mwaka mwezi moja, uliniahidia hivi, uliniahidia kile kingine. Huu ni kabla ya tarehe moja kufika, naomba ya mambo ikamilike katika maishani mwangu in the name of Jesus. Hakuna haja ya kuangalia nyuma, yale mambo haina uwezo ikuvunje moyo. Hakuna haja ya kuangalia nyuma ukufe mahali pale kama Elijah. Elijah alifanya kazi kubwa, akawa 900 prophet of Asherah and Baal, lakini tunaona kwamba mzee alitingizwa na sauti ya mwanamke Jezebel. Alisikia Yesu akisema hivi, sitakunywa na sitakula mpaka Elijah nimuue. Hiyo maneno kidogo tu ya mwanamke, hakuwa na Mungu, mwanamke hakuwa na uwezo wa Bwana, mwanamke hakuwa na ahadi ya Bwana, ikatingiza moyo wa Elijah. The voice of the accuser ikafanya Elijah toroke mbele ya uso wa Bwana, akalala chini ya mti. Mungu akajaribu kumuinua, hakuweza kuinuka, akaambia kwamba kula na ukunywe kwa sababu safari mrefu. Lakini Elijah kwa sababu alisikia the voice of the accuser ikamweka chini, akawa mtu duni, akasema ningetaka kukufa. Na let me tell you, mtu mtakatifu akitaka kukufa, Mungu anamchukuanga haraka, kwa sababu the Bible says Mungu hufurahishwa na kifo ya mtu mtakatifu. Kwa hivyo Elijah akachukua na akiwa ndani ya mwili akaenda mbinguni, na kasida ni kwamba yeye after the second coming of Christ atashuka hapa duniani. Yeye mwenyewe atapita mateso makubwa kuliko yale angepitia wakati ule. Ni kwa sababu aliescape kifo, aliescape, alikuwa na uoga ukamkamata. The voice of the accuser ikafanya mtumishi wa Mungu alikuwa na nguvu aweze kufika mwisho wake. The voice of the accuser ikafanya Elijah, a mighty prophet, a man of God, mtu angefanya maajabu ya Bwana, kwa sababu alisikia the voice of the accuser, the voice of Jezebel ikamkandamisha moyo wake. Ndio John akasema kwamba behold the Lamb of God. Na wakati aliambia ile kanisa lake mahali pale, tunaona mtu mmoja tu alikuwa mshirika wa hiyo kanisa, the disciples of John, anaitwa Andrew. Andrew yeye mwenyewe alifix his eyes unto Jesus. Ndio kwamba ikawa the first disciple of Christ. Akasonga mbele akaita Peter, Peter akasonga mbele akaita Nathaniel, Philip. Philip akasonga mbele akaita Nathaniel. Naye Nathaniel alikuwa mtu mwingine, naye alikuwa amefungwa na ukoo. Alisema hivi, kuna watu wanafungwa na ukoo na wanavunjika moyo. Philip alikuwa amefungwa na, I mean, Nathaniel alikuwa amefungwa na ukoo wa kwao, na akasema kwamba kuna kitu kizuri kinaweza katika Nazareth. That's John chapter number 1 verse 40 to verse 44. Ye mwenyewe alikuwa amefungwa na maroho ya ukoo. I want to say this, brethren, kuna maroho ya ukoo ya ili ya kwenu inaweza funga maishani yako, inaitwa territorial demons, sifunge maisha yako, na hata Mungu akikutembelea hautaweza kumuona. This man called Nathaniel, wakati aliambiwa kwamba na Philip, tumeona Kristo ambaye amenena na Musa, tumeona Kristo ambaye amenena na manabii wa zamani, aliuliza hivi, kuna kitu kizuri kinaweza katika mji wa Nazareti? Hata alikuwa katika ile mji, alikuwa amekaa chini ya mkuyu akiwaza, katika hii mji wa Nazareti ambao nimetoka mahali pale, is there anything good that can come out of me? Let me tell you, brethren, the voice of the accuser ambayo inatawala ndani ya moyo wako itakwambia kwamba nothing can get out of you, hakuna kitu kizuri kinatoka katika maishani mwako. Mtu mmoja alikuja kanisani, alikuwa mshirika wa kanisa letu, na akaapply kwa msungu, kazi ilikuwa ya wasungu. So alikuja kwangu nikamwandikia a very good CV, alikuwa class 8. Sasa kaniambia kwamba Bishop, nikichukuliwa na mimi sijui English nitafanya namna gani? Nikaambia kwamba sikiza, ule Mungu amefungua mlango wa kwanza, atafungua wa pili na atafungua wa tatu. So tukaandika a very good application. Hakuwa na any karatasi, hakuwa na any ile certificate to show, lakini alipoenda mahali pale, kwa maana tuliombea ile ma CV mikono yetu inakuwa na mikono ya miujiza. Biblia inasema kwamba mikono ya mtumishi wa Mungu imebarikiwa. Kwa hivyo tuwekea mikono ya baraka kwa hiyo CV yake. Kwenda mahali pale akachukuliwa. Shida ni kwamba hajui Kiingereza, but with the time now anaongea very fluent English, British English, kwa sababu aliamini Mungu akifungua mlango wa kwanza, hata wa pili, hata wa tatu afungua. Niona kwamba wakati alifungua mlango kule jela pale Petero alikuwa, alifungua mlango wa kwanza, akafungua wa pili, akafungua wa tatu, na akasindikisha Petero mpaka nyumba ya John, mama John Mark. I want to tell you today, Mungu atafungua mlango wa kwanza, atafungua wa pili na atafungua wa tatu, na atakusindikisha mpaka baraka zako siko. Naomba in Jesus name, mwaka huu kabla kukwisha, Mungu afungulie milango na kusindikishe kama vile alisikiza Petero, alifungua mlango wa kwanza, akafungua mlango wa pili, akafungua wa tatu. Milango yote ambayo imefungana katika maishani mwako, naomba ifunguliwe in Jesus name. Hakuna mtu milango yako ina sindi tatu ya kufunguliwa. Unafungua the maximum doors ambao unaweza funga njia zako ni milango tatu, because uliona kwamba katika prison ambapo Petero alikuwa, ilikuwa milango tatu, na Yesu alikuwa na master key. I want to tell you today, Jesus is the master key or has the master key for your life. Wakati umemkubali awe mwokozi wa maisha yako, wakati umekubali aingie katika maishani mwako, ata silence the voice of the accuser. Na ako na master key. Unaposoma Revelation chapter number 1 verse number 18, inasema kwamba I'm the one who was alive, I'm the one who died, and I'm the same person who resurrected, and I have the keys upon on my hands. Wakati Yesu alifufuka, hakufufuka hivi hivi tu, alifufuka na kanyanga shetani mfunguo ile ambayo alikuwa amepokonya kutoka maisha ya Adam and Eve. Sasa wakati alifufuka, he handed over the keys to us, and that's why aliambia Petero, I'm going to build a church on you and the gates of hell shall not prevail. Akaambia Petero, and I shall give you the keys of heaven. I want to tell you, my sister, you have the keys of heaven. As long as you have Jesus in your life, Mungu amekupatia kifunguo kwa akili zako, na vifunguo iko ndani ya kinywa chako. Maneno ambayo unaongea ni kinywa, it's a master key. Maneno ambayo unaongea kwa imani, unapopenda Mungu na moyo wako wote. Pia Petro alisema kwamba hivi, baada ya mambo yote kukwisha, utabaki upendo, imani na tumaini. Kwa hivyo unapopenda Mungu na moyo wako wote, when you love God with all your heart, one of the things about Mungu, upendo unazaanga, ule upendo wa kupenda Mungu unazaanga imani. It gives birth faith. Now faith inapoenda kugrow, it gives back hope, it gives back hope. Na mtu ambaye ako na upendo wa Mungu ni kumaanisha kwamba hauna condemnation ndani ya moyo wako. There's therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Unapopenda Mungu na moyo wako wote, unapokataa dhambi, ni kumaanisha kwamba already kuna connection, tight connection between you and Christ, na hiyo inamaanisha kwamba dhambi imekuondokea, uko na confidence unaposimama mbele ya Bwana, hakuna kitu kinakuaccuse. Then that love of God inazaa imani, na hiyo imani ambayo inakuwa inapo grow inazaa tumaini. Ndio kwamba mtu ambaye ako na Yesu katika maishani mwake ako na tumaini juu ya tumaini, kama Abraham. Hata wakati bibi Abrahamu alizeeka na akafika kiwango kwamba hawezi zaa, yeye alikuwa na tumaini juu ya tumaini. He had hope against hope. Na ile hope ya Abrahamu ikainua Sara. Sara alipoambiwa kwamba atazaa mtoto yeye mwenyewe, tunaona kwamba alicheka sarcastic, yani alicheka kwa kimadharau, asema kwamba who can give birth? How can I give birth to Abraham, a woman as old as I? Lakini wakati alipata mimba alisema in the book of Genesis, who would have imagined? Before alisema kwamba how can I? But after the miracle took place, asema kwamba who would have imagined? I want to tell you today, utasema kama Sara, who would have imagined? Ni nani angedhania Ya kwamba mimi nitaendesha gari? Ni nani angedhania nitaolewa katika miaka 40s? Ni nani angedhania mimi nitaolewa na watoto ambao nimezaa hapa mbeleni? Ni nani angedhania nitaendesha gari? Ni nani angedhania nitajenga nyumba Nairobi? Ni nani angedhania? Ujibu ni kama kwamba when you send the voice of the accuser, kinywa chako kitasema kwamba ni nani angedhania. Ndani ya moyo wa Sara kulikuwa anasema kwamba itawezekana namna gani? Itawezekanaje? Lakini wakati imani imegrow na imezaa tumaini, miujiza inaanza kuteremuka kwa maisha yako. Imani downloads the miracle that you need in your life. The faith you have in Christ will always download the miracles that you need in your life in the mighty name of Jesus. But the key thing ni kwamba you must silence the voice of the accuser. Amos alisilence the voice of the accuser. Aliambia Amazia baada ya kumsingizia mambo mengi sana ambayo haikuwa na msingi, akaambia kwamba mimi sikuwa nabii na hata babangu hakuwa nabii. Kuna mambo ambayo hakuna history itaanza na wewe. Let me tell you, katika maishani mwako natangaza kuwa number one, we mtu wa kwanza kununua gari kwenu, mtu wa kwanza kufanya harusi, mtu wa kwanza kujenga nyumba ya ghorofa, mtu wa kwanza kuwa na biashara kubwa. Utakuwa number one kwa kila jambo na jina la Bwana litabarikiwa. Amos akawa number one kwa kila kitu, aka silence the voice of the accuser. This only prophet called Amazia alimwambia, sikiza Amazia, mimi sina history ya kuwa nabii, lakini kwamba Mungu ameniita, I have the confidence in him. I want to tell you brethren, what can drive you away from the boundaries ambao umewekewa na watu, umejiwekea na umewekewa na ukoo wa kwenu, it is having faith in God, focusing your eyes unto Jesus. Ndio John akasema kwamba behold the Lamb of God. Hakuna mtu anaangalia Yesu anaaibika. When you focus your eyes unto Jesus, you shall never be put to shame. Biblia inasema kwamba in the book of Joel chapter number 2, my people shall eat in plenty and they shall never be put to shame. Watu ambao wanaweka akili zao kwa Bwana, you shall eat in plenty. My sister, hata ikiwa unga imesonga vile imefika, utakula na watoto mtosheke. Bora tu imani yako ipanuke. Imani ni elastic, ni kitu ambacho kinavutwa. Ukivuta imani yako namna hii, utafanya yale mambo mtu akiwa na pesa kuliko wewe hawezi fanya. Ni kwa sababu utasema kama Sara, ni nani angedhania? Sara pale mwanzo alisema kwamba itawezekanaje, lakini wakati imetendeka akasema ni nani angedhania? I put words of testimony in your mouth today. Mungu alisema kwamba kutaweka kicheko. Wacha kuwa na kicheko katika maishani mwako. Kicheko ingie ndani ya kinywa chako. Umechekelewa ya kutosha, umelia ya kutosha. Now God is changing things upside down, ya kwamba utaanza kucheka. Mungu alisema kwamba nitaweka kicheko. May God put the laughter in your mouth today. May God put the laughter in your tongue today, kwa sababu whatever you pass through, the hell you are going to do is coming to the end in Jesus' name. Whatever human being passes through, there is always an expiry date. I say in Jesus' name, every voice of the accuser, either physical or inward voices, na inyamazisha siku ya leo na ufaulu, kama vile Amos alimnyamazisha Amazia, na nyamazisha kila wazo na kila neno na kila sauti inaongea kinyume na wewe, na uweze kufaulu in Jesus name. Nakwambia naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Ukifika Progressive Stage utaenda mwendo wa 200 meters, utaona kibao yangu tukiwa na Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Ukija pale siku ya Monday, siku ya Tuesday, siku ya Wednesday, kutoka saa 2 mpaka saa 6 utanipata mahali pale, na siku ya Friday na tutapata kushirikiana pamoja. Siku ya Sunday nimekualika kanisani kwetu kuanzia saa 2 mpaka saa 7, kanisa ambao miracles are there. It's like a Bethsaida. Kila mtu akija mahali pale, uwe na shida aina gani, Mungu anaitatua mara moja in Jesus name. God bless you so much. Have good time. Enjoy your night. Let's meet on Monday at time like this. Na Bwana Mungu atakubariki. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Unasema sadaka na Bwana Mungu atakubariki. Bye bye. God bless you. Meet on Monday at time like now in Jesus name. And I silence the voice of the accuser. Bye bye. God bless you so much. Amen and amen. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. You are the Lord who doesn't change. You are yesterday, today, and forevermore. Amen and amen. Bye bye. God bless you. We meet to a time like now on Monday, and the Lord God is going to bless you. May your faith rise up in Jesus' name.